Bado tuko hapa, mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo. Bana, nimekutana hapa na shabiki wa Yanga, mwalimu Yanga Fred Kweka anaitwa hivyo. Nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari, anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau KFS Security, mabingwa wa ulinzi. Nazo pia habari za Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Mwalimu Yanga, habari?
Habari nzuri ni kama umesikia tu jana wale vibonde wetu wamecheza jana katika kombe la FA ambayo ndugu zetu Coastal Union ambao tumecheza nao finali tuwafunga kwa penalty, wamecheza jana na wale vibonde ambao ndani ya miaka hii minne wametusumbua, ambao Simba jana walicheza nao ambao ni tuwapiga katika nusu finali katika kombe la FA. Kwa leo tumekuja kutetea kombe letu la FA ambao ndio kombe tuna malengo nao makubwa zaidi kuliko kombe lolote. Yaani kombe la FA ndio tuna shida nalo kuliko hata kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kombe linakupa hadhi. Msimu huu tumesema nataka tuchukue makombe yetu ambao msimu uliopita ambao tumetetea. Ingawa jamii tushachukua ligi kuu ishaisha, imebaki kombe ile la FA ambao ndio tuna shida nalo. Na sisi tumesema yoyote ambaye atajipeleka mbele yetu, yoyote atajipeleka mbele yetu, tutamfanya kama tulivyofanya katika msimu uliopita katika kombe la FA. Sisi tumejiandaa baada ya kuja kula burudani. Leo pila TBS leo ndo leo.
Yaani kwamba kombe la shirikisho la Azam Sports ile ambalo leo mnakwenda kukutana na Rhino Rangers ndio mnalitolea macho kweli kweli.
Yaani tuna shida nalo, mwiza hata mzee, tuna shida nalo kuliko kombe lolote. Yaani leo ukituambia hapa pepo, hapa kombe la Azam Federation, tunaenda kuchagua kombe la Azam, tunaacha pepo. Kwa sababu ili kombe ni muhimu.
Usifanye masiara na pepo mzee wangu.
Nakwambia ukweli, yaani ili kombe ni muhimu kuliko kitu chochote, kuliko hata ambacho unafikiria wewe. Ndio maana nimekuambia msimu uliopita bingwa ambaye tumecheza naye katika kombe la FA finali ambao alikuwa ni Coastal Union ameondoka. Amebaki tu mshindi ambao tulicheza naye nusu finali ambao sisi ndio tunamtaji. Kombe hii tunahitaji kuliko kombe lote. Ingawa jamii tumetetea katika msimu huu, ligi kuu ishaisha tushatetea, imebaki kombe la FA. Ni lazima tuchukue makombe yetu matatu ya msimu uliopita. Kwa lazima tushinde mechi ya leo. Na kwa sababu wana mdomo mdomo, na tutaonesha sisi Yanga ni nani katika haya mashindano.
Yaani kwamba mnamsubiria ambaye mmekutana naye kwenye nusu finali msimu uliopita.
Nusu finali. Unajua kitu kimoja. Unajua Simba ndio timu ambayo tumeifunga mara nyingi. Yaani Simba hakuna timu ambayo tumeona duniani mara nyingi ni Simba zaidi. Kwa sisi tunavyofunga Simba tunasikia raha kwa sababu wale lengo wao kutufunga sisi. Lakini nataka tuwafunge tuchukue kombe kama mwaka jana. Nusu finali tuliwafunga tukaenda finali tukachukua kombe. Kwa sisi target yetu, kwa sababu wanataka kujilinganisha na sisi. Kwa sababu wao ni wadogo, sisi ni wakubwa. Wanataka kujilinganisha na sisi. Ni lazima kombe la FA tumfunge tena ili akajifunze brother. Haiwezekani una mchezaji kama Kibu Dennis nafasi 10 anakosa, huo atakuwa mchezaji. Yaani hem tujenge picha, yani utamwambiaje Mungu yani Simba anakuwa bingwa wa Azam Federation afu Yanga siwe bingwa? Yanga ambaye ni MVP wa 4 asiwe bingwa afu Simba awe bingwa. Unamuelewa kitu kama hicho? Yaani timu ambayo inaongoza ligi kuu Tanzania bara isiwe bingwa, timu ambayo inashika nafasi ya 3 nafasi ya 4 ndio iwe bingwa. Unaelewa kitu kama hicho? Yaani hiyo Mungu akubali, hata kwa akili ya kawaida akubali. Haiwezekani. Tumesajili wachezaji hawa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na watu wamewekeza kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Huyu ambao leo Lion ambao tumekutana nao hawa wataboa hala, si ndio? Hawa watashughulikia kwa sababu wana mdomo. Tukiwafunga hawa, baada ambaye anayefuata tunamtaka tukutane na Simba kwa sababu wana mdomo sana. Ndani ya mechi 4, kama unakumbuka, ndani ya mechi 4 ndani ya mwaka huu, mwaka 2022 23, ndani ya mechi 4 kafa mechi ngapi? Kafa 3, kapata sare 1.
Umezungumza kuhusiana na MVP wanne ambao wapo Yanga. Hebu wataje hao MVP.
MVP wa Tanzania ligi kuu Tanzania bara, yani Kilibanga la Classroom yuko Yanga. MVP wa Ivory Coast Aziz Ki Messi Mweusi yuko Yanga. MVP wa Uganda Alidi Aucho yuko Yanga. MVP wa Kongo Fiston Kalala Mayele yuko Yanga. Una MVP wa 4 duniani ambao hamna timu yoyote zaidi ya Yanga tu, PSG yenyewe wako watatu duniani. Afu timu kama hiyo isiwe bingwa Azam Federation. Yaani timu kama hiyo isiwe bingwa ligi kuu Tanzania bara. Timu kama hiyo isiwe bingwa ngao jamii. Yaani Mungu anakuelewa katika hicho. Yaani Mungu anaweza akatuchapa bakula Tanzania wote kama Simba akiwa bingwa Azam Federation. Kwa sababu gani? Wachezaji wake hawana hadhi ya kuwa bingwa wa kikombe chochote. Haiwezekani una sawa dogo eti tegemea uwe bingwa. Haiwezekani. Yaani unaseka Baleke ambao Mazembe wao wanamuona kwao kama hana thamani, wanatoa kwa mkopo. Alafu aje ligi ya Tanzania eti awe mfungaji bora. Unaelewa logic kama hicho? Yaani vitu kama hivyo Mungu hawezi kukubali hata kwa dawa. Nakwambia hata wewe ukienda gengeni una nyanya nzima, una nyanya masalo. Hauwezi ukanunua masalo ukaacha nyanya nzima. Na Mungu kanuni yake ndio hivyo hivyo. Hawezi akaacha kitu kizuri akachukua kitu kibovu. Yaani hawezi akaacha Yanga isiwe bingwa akampa Simba iwe bingwa. Kanuni ya Mungu haiko hivyo. Ni kama wewe ukienda gengeni hauwezi ukaacha nyanya nzima ukachukua masalo. Haiko kitu kama hicho. Hiyo ndo Yanga ambayo sisi kila mmoja tunaisujudi. Leo hapa utaona leo tunapiga Harba.
Alba kwa maana ya
4 hesabu 1 2 3 4. Leo si form matokeo yetu ya form 4 ametoka. Na leo tatia 4 4.
4. Leo tarehe 29.
Tarehe 29 matokeo ya form 4 ametoka na leo tutapiga 4.
Hizo 4 anafunga nani mwalimu?
Kama kawaida mzee baba, leo anaitwa Kennedy Msonda.
Yaani leo Kennedy anaanza
Kennedy Msonda, chukua Kennedy Msonda anapiga palafu kuna mtu ada Clement Mzize. Wanagawana mawili mawili leo. Chukua hayo.
na Mamadou pia naye apate nafasi ya anza.
Mamadu hizi mechi ndio hata akamjaribisha kwa sababu unajua vitu vingine katika fahamu. Mamadu amemkaba Messi, Mbappe, Neymar. Anataka kujaribisha mfumo. Leo goalkeeper hatacheza leo. Leo hata Metacha hatacheza. Golini pale patakuwa wazi. Mamadu atakaa pale kwa sababu ashaambia. Yeye ana furaha zaidi akicheza beki pasikuwa na goalkeeper. Mamadu atakaa pale. Ambaye amemkaba Mbappe, Neymar na Messi ndio pale namba 5 leo.
Sawa, kila la heri mwalimu. Mimi nitakutafuta baada ya mechi.
Asante sana. Asante sana. Rafiki yako Pochinena nakusalimia sana.
Bana mtazamaji na mwanamichezo, mimi nataka nikwambie kwamba shughuli ipo hapa leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans akiwa mwenyeji akimkaribisha Rhino Rangers kutokea kule Tabora. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mwalimu pamoja na wachezaji namna ambavyo wamefanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu na Albert Mringo. Hey TV tunazungumza michezo, nikwambie habari njema za Vunja Bei. Wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote pamoja na nguo za kiume. Ukitaka kusafiri kuanzia leo hii, hakikisha unasafiri na Achimwene Safari. Dar Mbeya kila siku, mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza kusema ndege fulani hivyo kwa namna ambavyo yanapepea. Usiondoke, tuko hapa mpaka baada ya mchezo huu wa Yanga dhidi ya Rhino Rangers.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.